Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Familia ya NVP Studio, na siku ya leo ni siku ya NVP Day, ya siku ya ambayo tulizindua NVP Studio. Kwa kila mwaka huwa tuna matukio ya kijamii ambayo tunatamani tufanye, tuhusianishwe na Watanzania wenzetu ambao hawajiwezi au wanakuwa na uhitaji. Huwa tunatamani kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine inapofika siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 kama siku ya leo. Na tumeungana na baadhi ya wanafamilia wenzangu, tuko hapa leo, tumekuja kwa dada Pendo kuja kumshika mkono kwa namna moja ama nyingine kwa pale ambapo sisi mkono wetu utafikia. Na siku ya leo sisi tumekuja na bati futi 12, lakini tumekuja na bati futi 8 8, kwa maana kwamba tumekuja na bati 10 ili tuweze kumfunika dada Pendo kwa nyumba anaoishi, kwa sababu tuliona ni changamoto ambayo anaipitia, na saizi ukizingatia ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo tukaona kwa namna moja ama nyingine tumfunike asiweze kuvujiwa na maji anapokuwa analala, ajisikie naye amani na utulivu kama sisi wengine tunavyolala huko majumbani kwetu. Lakini tukakuta pia kuna changamoto ya godoro anapolalia, kwa sababu tumefunika juu ndio, lakini vipi ataendelea kulala chini, itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tukaona kwa namna moja ama nyingine tuna sababu ya kumnunulia godoro la kiwango fulani tu. Kwa hiyo tukawa tumenunua godoro ili hapa kama mnavyoliona aweze kuamka akiwa vizuri ili aendelee na majukumu yake mengine ya kila siku. Na lakini tumeleta bati, tukasema kuna misumari inaweza ikafeli. Kwa hiyo tukaleta bati na misumari ili kwamba nyumba iweze kuwezekwa, kisiwepo kitu ambacho kitakwamishwa kwa namna moja ama nyingine. Sisi kama NVP familia NVP team tumefanya kwa sehemu, lakini changamoto zipo nyingi sana mahali hapa tulipofika kwa kina Pendo. Kwa hiyo tukawa tunatoa rai kwa watu wengine, wadau wengine, Watanzania wengine kwa namna moja ama nyingine ambao wataguswa na wao kuja kumsaidia dada Pendo, waje wamsaidie, kwa sababu ukiangalia hata maandiko yanasema kwamba ibada njema ni pamoja na kuwaona watu wasiojiweza, yatima, wajane na watu wengine. Kwa hiyo ni vyema tushiriki mwishoni mwa mwaka huu tunapoelekea 2025, uje ushiriki mambo kama ya kijamii. Nadhani na Mungu atatubariki sote na tutafikia sehemu fulani ambapo Mungu anatamani tufike.
Penda kuiomba serikali kwa namna moja ama nyingine, pale watakapopata hii meseji wasisite kutoa msaada kwa familia ya kina Pendo, kwani anahitaji msaada wa hali na mali.
Ukiweza kufundishwa bajaji unaweza ukaendesha kama mwanamke mwenyewe na kujipatia kipato.
Ndiyo.
Sawa Pendo. Mimi kama mama na familia yetu ya NVP Studio, basi tunaenda kulipeleka hili kwa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji, kwa sababu na rais wetu ni mama.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi naamini hao wote watakuja kwako Pendo kukusapoti kwa ajili ya hili. Sawa Pendo. Kwa kuwa umetuhakikishia sisi familia ya NVP Studio unaweza ukikabidhiwa bajaji na ikiwa unaweza kujishughulisha kufuma hivi vitu kama hivi, ukafuma vidomati, tunaamini Pendo unawashukuru NVP Studio kwa kuvumbua hili swala la kuja kumuona Pendo, kwa sababu wengi Pendo wanamuona hawajui anaishi wapi.
Sawa, nashukuru.
Hata mimi Pendo nilikuwa namuona nilikuwa sijui anaishi wapi. Nilivyoona tangazo lao kwamba wanaenda kuona wahitaji, sikujua ni mhitaji gani wanaenda kumuona, lakini nikawaambia kwamba nitaungana pamoja nao. Inawezekana kupitia NVP Studio, kupitia tukio la leo, watu wakaja kutusapoti kuwezeka, kuleta simenti, kuleta chochote, kwa sababu naona kunahitajika simenti, kunahitajika bati, kunahitajika misumari, kunahitajika mavazi ya Pendo, viatu na vitu vingi. Kama mtoto wa kike Pendo, nimeshaona kwamba kuna vitu vinahitajika.
Lakini kupitia vyombo vya habari, lakini pia kupitia maelezo ambayo anaeleza mhusika, yamkini waichukue na kwa ajili ya kutoa msaada pale ambapo wanaweza kuitoa kwa ajili ya kusaidia.
Nitoe tu rai kwa familia, kwa baba. Leo NVP wamefanya hili jambo la kutengeneza nyumba ambayo itamstiri dada yetu. Hatutegemee kesho na kesho kutwa tusikie labda mji huu umeuzwa, nyumba hii imeuzwa, nyumba hii sijui imefanywa nini, bati hizi sijui hazijafanya ile jambo ambalo limekusudiwa. Tunaomba sana kile ambacho kimekusudiwa kiende sawa na vile ambavyo tumekusudia. Tunaomba sana baba, tunaomba sana. Pendo Ni binti mdogo sana, Pendo anahitaji, ni vitu vingi sana anahitaji kusaidiwa, lakini tuombe pia serikali imtazame sana. Ana ndoto binti huyu, ndoto zake nyingi zimekatika. Maana alikuwa ni mzima kama tulivyoambiwa, alikuwa ni mzima na alikuwa anatembea na alikuwa anasoma, lakini ndoto ghafla zikakatika. Kwa hiyo mpaka sasa amepoteza dira. Tulikuwa tunaomba serikali itusaidie, itazame binti huyu anaweza akapona labda akipata matibabu, kwa sababu kwa historia ambayo tumeipata, matibabu aliyopata ni wakati ni angali yule anaanza na hili tatizo tu na alipata matibabu na akawa ameishia njiani kwa sababu alikuwa kipato hakipo. Labda serikali ikitia mkono, huyu binti anaweza akasimama na akaweza kuendesha.
Niseme nawashukuru sana familia ya NVP Studio, lakini pia naishukuru familia ya Pendo kwa kumtunza tu Pendo mpaka leo sisi tumeweza kumkuta. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa familia. Kwa Watanzania wengine wote, tusiishie hapa. Pendo kama mlivyomuona na kama mlivyosikia, ana mahitaji mengi sana ya kuwa nayo. Ingewezekana tungetamani sana hata baba kama angekuwa anaweza angefanya maamuzi ya kumkabidhi uwanja huu Pendo kama mrithi wa eneo hili, ili kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza akatia mkono, aidha anaweza akajenga akabadilisha mazingira haya, aweze kumsaidia Pendo kwa urahisi.
Kwa upendo wenu, kwa moyo wenu, kwa kuja kunisaidia kuweza kunihifadhi ili nikae vizuri katika nyumba yetu hii. Niseme Mungu awakumbuke sana, na pia msinisahau vile vile katika maisha yangu. Bado nina wakati mgumu, bado nina changamoto ni ngumu, bado nina mapito magumu, na bado sijamaliza safari. Niseme Mungu tu awakumbuke kwa kuweza kuja kunitazama. Naomba msaada wa kukarabatiwa nyumba, na pia nahitaji msaada wa kuangaliwa. Kilichobaki ni kile nani, tofali, mchanga na sementi. Tofali kwa ajili ya kuziba humo, mchanga kwa ajili ya kunani chini. Ndio kilichobaki, na vile kama mafundi watakao weza kujitolea kuweza kunipigilia ili nirudi katika nyumba yangu hii.
Lakini pia kitanda unacho au sisi tumekupatia godoro, kitanda unacho?
Kitanda sina. Nashukuru kwa kuja kunitembelea nyinyi, na mmejua maisha yangu kwamba naishi vipi. Mimi nilikuwa nalala huko hivyo hivyo kama hivyo mlivyokuta turubai hilo, ndio nilikuwa nikilala huwa najifunika juu. Kwa hiyo hata mvua ikija ya upepo, kwa hiyo maji yale nitaloa na yale yanayotoka ukutani. Kwa hiyo tulikuwa tunalala humo ndani. Na kaka alikuwa analala kwenye chumba chake. Ndio kama hiki huko mlivyokiona. Zaliwa nikiwa mzima, ni mtu mwenye afya njema, ila japo nilizaliwa njiti ya miezi 7. Kwa hiyo katika kuzaliwa miezi 7, yani ukuaji wangu, mara nilivyofikisha miaka 2 alivyozaliwa mwenzangu, mama akafa, yule akabaki naye kafuata siku hiyo hiyo akafa, yani mwezi ujao. Kwa hiyo ndio hiyo nikaendelea kulelewa na bibi. Kulelewa na bibi nikatoka, kaja huku nikawa nalelewa na mama mdogo
Bibi wapi?
kijijini na Mwangwa. Nilivyolelewa huku, alivyokufa dadangu kifo cha ghafla, basi inabidi tena nitoe huku anirudishe, nguvu zianze kuniishia, kawa nakosa nguvu, nikaanza kutembelea fimbo, lakini bado. Kwa hiyo nikaanza kutambaa hivi hivi ndio mpaka leo. Kutambaa nimeanza 2015 ndio mpaka leo.
Tokea mwaka 2015 matibabu gani ambayo umeyapata?
Sijapata matibabu yoyote. Msaada ninaoomba kutoka serikalini kwa uangalizi katika maisha yangu, bado nina changamoto, bado nina vita vikali, bado tatizo halijaisha. Yaani nahitaji uangalizi kiumakini, yaani kwa kuweza Kunisaidia, yaani hata kwa kunilinda kimaisha, kwa kunisaidia hata kiuchumi, yaani kwa kunisaidia kitu chochote kile kadri ya uwezo wao.
Naitwa Emmanuel Christopher Mwashilindi. Nimelelewa na babangu hapa tangu nina miezi 6. Mamangu kipindi hayupo. Kipindi mama anarudi amenikuta nikiwa mkubwa. Kwa ukubwa ule alionikuta alikuta na hekima sana. Lakini baada ya muda fulani nikajikuta na tabia mbaya, mtu ambaye naweza nina chuki kwa kila mmoja. Lakini kwa sasa namshukuru Mungu kwa sababu nimekuja ili nimeliweka sawa, nimeweka uwazi ili niweze kuongea. Nashukuru. Ila kwa hivi tunavyoishi na dada, tunaishi hivyo. Hata baba mwenyewe alituachia debe moja la unga. Tukijaribu kumwomba baba mboga anasema hela sina. Ndio hivyo, na mwenyewe nikipambana hela sipewi. Kazi yenyewe ndio hivyo.
Christopher Kaseka Mwashilindi ndio mzazi wa Pendo. Mimi nawashukuruni sana kwa msaada mliotoa. Pendo alizaliwa mzima, lakini baada ya miezi miwili alipata ugonjwa wa polio. Ilisumbua sana mpaka tuenda Mbozi Mission nini, na ndicho kimemletea mpaka ulemavu mpaka sasa hivi. Alianza kupungua kidogo baada ya kuugua ule ugonjwa, sasa ndiyo ikaanza mikono kana ganda ganda hivi, baada ya miguu mpaka alipofikia hapo. Oh, changamoto kubwa ilikuwa ni msaada. Kwanza mahali pa kulala sio salama, nyumba yenyewe sio salama. Pili, kama Mungu angetenda miujiza apata hata baskeli ile ya pikipiki ya ile ya moto ile ingeweza kumsaidia sana. Maki baada ya kutambaa tambaa hivi basi inaweza kumsaidia. Pamoja na bajaji hizo ni mpango mzuri, lakini na ile akawa na pikipiki ya kumsaidia. Tumekuwa mabati hapo, bati, misumari, tungepata bati na misumari labda tungeweza kumalizia. Halafu hata gebo humu bado nao ni changamoto, lakini tukimaliza kwanza hii basi hayo inaweza kufuata hata baadaye. Mradi wenyewe unakuwa ni wa shida. Si unajua mtu kiwa yatima nini na hali kama mnazoona hizi, basi inakuwa changamoto.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.